Na kujitizama kwa muda mrefu katika kipindi chote, nikaona sasa kwa kipindi hiki cha 2020 na mimi nichukue fursa ya kuchukua fomu kwa ajili ya kuwakilisha Wanairinga mjini.
Aje hapa Mchungaji Peter Msigwa.
Ndio.
Taarifa za umma ambazo wengi wanajua kwamba Mchungaji Peter Msigwa anagombea nafasi ya urais.
Ndio.
Sasa kwa nini tena labda ameweza kuja kuchukua na huko, labda utaratibu ndani ya chama chenu ukoje, na unafikiri kwamba kwa nini mtu kama anakuwa anacheza karata tatu vile, kama afanya bahati nasibu kuchukua huku na huku, hii ina tafsiri gani?
Kwa mtazamo wangu na maoni yangu ambayo naweza nikazungumza hapa kwamba kwa mujibu wa kanuni na taratibu za chama, uchaguzi unasimamiwa na kanuni za chama. Kwanza tuseme ni haki yake kuchukua fomu ya urais. Lakini pili, ikumbuke kwamba unapokuwa rais tayari wewe ni sehemu ya bunge. Kwa hiyo wanachama wengi hata waliojitokeza kuwania ubunge waliweza kupata ile attraction kutokana na nini? Baada ya yeye kutangaza kuwania urais. Kwamba tulizani sasa huyu kapanda level anaenda kuwa rais. Na tunachukua fomu kwa sababu huyu tunaamini anaenda kuwa rais. Kwa hiyo tunaamini jimbo litakuwa liko wazi.
Wazi.
Sasa imetokea circumstances kwamba mpaka sasa hatuelewi ni kifungu kipi cha kanuni za chama ambacho kinatumika kuruhusu mbunge kuwania, yani mbunge kuwania ubunge wakati yeye ni mbunge, kwa sababu unapokuwa rais kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari wewe ni sehemu ya bunge. Kwa hiyo sasa naamini kwamba tarehe 17 mwezi huu nimeandika barua kwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nikiwa nataka kupata ufafanuzi wa mambo manne. Moja ya mambo ambayo nimetaka kupata ufafanuzi ni pamoja na ni kwa nini kanuni za chama kama zimekiuka kwamba tunawezaje kuruhusu mgombea urais tena huyo yachukue fomu ya ubunge kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba hii ni challenge ya wewe mwenyewe unayegombea, kwamba natambua kwamba Mchungaji Peter Simon Msigwa ni mzoefu ndani ya chama, alitakiwa alijue hilo. Kama anagombea urais ibidi agombee urais, kama anagombea ubunge ibidi agombee ubunge. Kwa kanuni na taratibu za chama haziruhusu mtu kuwania nafasi mbili kwa wakati mmoja, kwa sababu zinasimamisha mchakato. Mpaka leo hatuelewi uchaguzi utafanyika lini. Ukijaribu kuuliza wanakuambia mpaka arudi, mpaka arudi kutoka lini.
Kwa hivi Chadema kuniambia kwamba kura za maoni zinasubiri Msigwa aweze kurudi ndipo zifanyike kura za maoni.
Na ndiyo jibu ambalo limekuwa likitoka kwamba nilipata taarifa kwamba kwa majimbo ambayo walikuwa wamechukua fomu za urais na ubunge kwamba kura za maoni zitafanyika baada ya mchakato wa urais kumalizika. Sasa jambo ambalo kimsingi ni ukiukaji wa kanuni na ni lazima tulizungumze wazi kwa sababu sisi ni wagombea alafu ni watu wazima. Msigwa alishindwa kutekeleza ahadi labda fulani. Kuna baadhi ya wanachama labda wanaona mimi nakosea. La hasha, kumbe sikosei.
Kama unasema vibaya.
Siasa ni uwazi na ukweli. Ziko wazi.
Yeah.
Siasa ziko wazi. Mchungaji Msigwa tuliyemwamini, aliyetuaminisha kwamba ni mtu muwazi na mkweli, kutangazia umma wa Tanzania kwamba yeye ni muongo. Mara nyingi kiongozi muongo hawezi kuaminiwa na jamii.
Kwa uongo wake uko wapi?
Ni kwamba amekiri kwamba alivyosema Kinana ni jangili, hakuwa mkweli, hakufanya utafiti wa kutosha. Sasa duniani kote kiongozi muongo nitajia pale pale baada ya ukiri ajiuzuru. Ile nayo ilinipa mimi nguvu kwamba sasa tunaongozwa na viongozi waongo.
Kwa hivyo anadanganya wananchi.
Kwa hiyo tuchukue nafasi kwamba sasa kama alifanya mkutano wa hadhara tu kabisa, unazungumza kwamba fulani ni jangili, na si wananchi tuna kusupport, wananchi tunakuambia kwamba ili kweli Kinana ni jangili, baadaye unakuja unasema mimi nilikuwa muongo.
Mpaka ile mlikuwa mnasema ile,
Kimya. Kwa hili ni sema kwamba jimbo hili kama tutampitisha tunakwenda kulipoteza. Kwa sababu hiyo ni moja ni hatari kwamba tunakuwa na kiongozi ambaye amekiri yeye ni muongo. Sasa ukizungumza haya bado wanachama wanasema huyu ni mbaya.
na huyu unamweka muongo kwa level gani? Muongo wa level ya kijiji, kata, kitaifa.
Kwa hapa kwa sababu amekiri yeye ni muongo.
Ni muongo wa level gani?
Ni kiongozi ambaye hawezi kuaminika katika jamii.
Yaani nasema muongo wa kitaifa.
Muongo wa kitaifa na kimataifa, kwa sababu ile ni jambo kubwa. Ni muongo wa kimataifa, sio muongo tu hivi kama unavyofikiri wewe sasa.
Sasa ina maana ndani ya Chadema mnataka tuwe na mbunge muongo wa kimataifa.
Ndio maana tuko tayari, tuko saizi tunashughulika ili tuweze kumuondoa ndani ya chama ili tuweze kulinda usalama wa jimbo letu.
Kwa hivyo.